Ya 19. Kitabu cha Mwanzo sura ya 19. Kitabu cha Mwanzo sura ya 19. Tutajifunza pale habari ya Lutu, wokovu wa Lutu, kuponywa kwa Lutu au kunusurika kwa Lutu na ghadhabu ya Mungu juu ya Sodoma na Gomora. Haleluya. Somo letu linasema jiponye nafsi yako mlimani. Jiponye nafsi yako mlimani, au jiponye mlimani. Haleluya. Yaani ili uwe salama, nenda mlimani. Ili ghadhabu hii au moto huu au hukumu hii isikupate, nenda mlimani. Ondoka, nenda mlimani, jiponye nafsi yako. Haleluya. Haleluya. Basi nitasoma mstari wa 17 mpaka mstari wa 22. Lakini baadaye katika mafundisho nitarudi kule mistari mingine ya kuanzia 9 mpaka 16. 17 panasema, ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, yani wale malaika wawili walioenda Sodoma na Gomora. Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma. Mwambie jirani yako, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, utakuwa jiwe la chumvi. Wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea.
Amina.
Turudie wote, wala usisimame
Wala usisimame
katika hilo bonde popote,
katika hilo bonde popote,
ujiponye mlimani, usije ukapotea.
ujiponye mlimani, usije ukapotea.
Lutu akawaambia, sikiliza maneno haya. Lutu akawaambia wale watu, wale hawakuwa watu, walikuwa ni malaika wawili katika umbo la mwanadamu. Lutu akawaambia, sivyo bwana wangu. Umeona? Haleluya. Mama, umekaa chini pale, nyonga zinakamata. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Shika maneno haya mawili ya pale juu na hapa chini. Lutu akawaambia, sivyo bwana wangu, tazama mtumwa wako ameona kibali machoni pako, naweza nawe umezidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu, nami siwezi kukimbilia mlimani nisipatwe na yale mabaya nikafa. Unaona hayo maneno? Haya maneno nayaona.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Basi mji huu, Lutu anaongea, basi mji huu u karibu, ni ukimbilie, nao ni mdogo, nijiponye sasa huko, sio mdogo huu, na nafsi yangu itaishi. Akamwambia, tazama, nimekukubali hata kwa neno hili, kwamba sitauangamiza mji huo uliounena. Hima ujiponye huko, maana siwezi kufanya neno lolote hata uingiapo humo. Kwa hiyo jina la mji ule likaitwa Soari. Bwana Yesu ni mwema kwetu, Mungu wetu tunasema asante. Saa hii ni saa ambayo ya kuyasikia maneno ambayo Bwana uliotuitia ili tukapate kuyatenda sawa sawa na neno lako. Kwa jina la Yesu, kundi hili ni watu wa kondoo wako Mfalme, tumo katika zizi lako Bwana, ukatupe malisho yanayostahili katika maisha yetu kwa jina la Yesu. Tena Bwana, tusiwe kama Lutu aliyepingamana na kauli ya kwanza ya malaika wako walipomwambia ujiponye mlimani usije ukapotea. Bwana Yesu, nakuomba aliyoko hapa asije akapotea, bali ajiponye kwa jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kushukuru, na tuseme wote amen. Tunaweza kukaa chini. Tunajifunza hapa leo habari ya kujiponya, lakini tutakuja kujifunza nini kusudi la Mungu la kusema ujiponye mlimani. Haleluya! Nini kusudi la Mungu la kusema nenda mlimani, kimbilia mlimani? Lakini kuna maneno mawili pale yamesema ya kwamba wale watu, yani wale malaika wakamwambia Lutu, jiponye mlimani, nafsi yako isije ikapotea. Kwa Kiswahili kingine, Lutu aliogopa, aliona hofu kwenda mlimani, lakini mlimani ndio mahali palikuwa yeye ni salama kuishi. Lakini kule alikotaka, alikosema mbona pana mji huu hapo, mbona hapo karibu? Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Biblia inasema ukajiponye mlimani. Mungu anaposema juu yako jambo lote ili wewe utende, usimpe masharti. Haleluya, haleluya.
Amen.
Usimpe nini? Masharti. Kinachotakiwa kutii, na neno linasema ukitii ndio unakula mema.
Amina.
Lutu kweli aliambiwa haya, nenda kwa huo mji unaotaka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ule mji aliotaka Lutu, ambako alipoenda hakuishi vizuri, alimkosea Mungu. Sema alimkosea Mungu, alilala na watoto wake. Haleluya, haleluya. Na Biblia inasema hata Bwana Yesu kwamba mtu akiwa tayari kwenda kulima, akachukua jembe na kwenda kulima, akaangalia nyuma, mtu huyu hafai kwenye ufalme. Haleluya. Mungu anataka kwamba anachokitaka kufanya ufanye, umfuate yeye, usifuate mawazo yako, usifuate akili zako mwenyewe, utayatenda yasiyokupasa kutenda. Haleluya, haleluya. Maana kama angeenda kule mlimani, haleluya, kama angeenda kule mlimani, Bwana angekuwa pamoja naye, lakini alichagua bonde. Haleluya, alichagua bonde, alichagua mahali anapopataka yeye. Kwa hiyo alienda yeye, Bwana hakuwa pamoja naye, ndio maana akafanya makosa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mara zote ndivyo tulivyo hata sisi tunapokwenda, tunapoyatimiza mapenzi ya Mungu utakuwa salama, lakini utakapopingamana na mapenzi ya Mungu utafanya makosa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Jiponye nafsi yako, usitazame nyuma wala usisimame katika hilo bonde popote.
Amina.
Yeye alichagua bonde. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Alichagua bonde.
Alichagua mahali pa rahisi. Lakini kwa nini Biblia inazungumzia mlima? Mlima ni mahali palipo juu. Mlima panawakilisha utukufu wa Mungu. Mlima panawakilisha, kwa sababu katika Biblia neno mlima ni mahali salama, ni mahali pa ulinzi wa Mungu. Maana Biblia inatufundisha hata mbinguni pale Mungu ameketi juu ya makerubi. Haleluya! Na mara zote Mungu alipokuwa akitaka kukutana na watu wake duniani, alikuwa anakutana nao kwenye mlima, sio mahali pa chini, sio mahali pa bonde. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Ili tuamini, Musa aliitwa wapi na Mungu kwenda kuchukua sheria, amri 10? Wapi? Tuseme kwa sauti, wapi? Tuseme kwa sauti, wapi? Mlimani. Haleluya. Kwa nini alimwambia kwea, kwea huku mlimani? Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini hiyo unapata katika Mwanzo habari ya Torati unapata Kutoka 19 ule mstari wa kwanza mpaka wa 5, unaisoma hiyo ya amri 10. Lakini pia unapata katika Kutoka sura ya 19 9 mpaka 17. Bwana Yesu apewe sifa. Katika mlima wa Sinai. Lakini Mungu alimwambia Ibrahim akatoe sadaka wapi? Mlimani. Kwa nini? Mahali palipoinuliwa. Mahali palipoinuliwa, kwa sababu Bwana Mungu alikuwa anashuka katika mlima, na mlima ulikuwa unawakilisha pia ni madhabahu ya Bwana, ni mahali pa kumtolea Mungu dhabihu. Na ndio maana hata katika hekalu la Sulemani, ile madhabahu kule ndani ya hekalu walijenga ya ghorofa moja, madhabahu yoyote haipo chini. Haleluya! Ndio maana leo duniani hakuna madhabahu tena inayojengwa, wala hii sio madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Madhabahu iko pale ambapo kuhani mkuu anakaa, na kuhani wetu mkuu ni Yesu Kristo. Yesu Kristo makao yake makuu yako wapi? Mbinguni. Sisi tunapokusanyika ndo tunakuwa dhabihu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana nasema toeni dhabihu za kushukuru. Sasa tunapokuwa kwenye kusanyiko, Bwana Yesu apewe sifa, tupo chini ya madhabahu ya Kristo, ambaye Kristo ni kuhani mkuu.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Lakini bado ni kwamba hivi tumeona Musa aliitwa na Mungu mlimani akapewa Torati. Kwa hiyo sheria ya Torati ilitokea wapi? Mlimani.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini na Ibrahimu alimtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa ya mwanae Isaka mlimani, katika mlima wa Moria.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Angeenda kinyume cha mlima wa Moria, sadaka yake isingepokelewa, isingekubaliwa. Angeenda kinyume cha Bwana, maana alimwambia utaenda kutoa katika mlima mojawapo nitakao kuonyesha.
Nitakao kuambia. Huo mlima ni mlima wa Moria.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hii unapata Mwanzo sura ya 22. Mwanzo sura ya 22 ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Panasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "E Ibrahimu," naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa alimtoa juu ya mlima. Amen. Ngoja nikutajie kwanza maandiko kadhaa alafu ndio nije nikufundishe. Haleluya.
Amina.
Haya, hebu tutazame Kutoka hiyo sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Fungua haraka haraka. Alafu baadaye nije nikufundishe kwa nini anataka ujiponye mlimani. Amen. Kutoka sura ya 19, fungua haraka haraka. Mstari wa kwanza, mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Amina.
Amen.
Amen.
Tunasoma Mwanzo Kutoka 19 kurasa wa 100, ukurasa wa 76. Unasema, mwezi wa tatu baada ya kutoka wa Israeli katika nchi ya Misri, siku hiyo hiyo wakafika jangwa la Sinai. Na walipokuwa wameondoka Refidimu na kufika jangwa la Sinai, wakatua katika lile jangwa. Israeli wakapiga kambi huko wakiukabili mlima. Musa akapanda kwa Mungu. Umeona?
Amina.
Musa akapanda, alipanda kwa Mungu wapi?
Kwa Mungu.
Mlimani.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo Lutu alipoambiwa aende mlimani kule ndio akikutana na ulinzi wa Mungu kule.
Amina. Amina.
Lakini yeye alichagua bonde. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndivyo tulivyo sisi, tunachagua mambo rahisi, tunachagua jambo jepesi. Hatutaki kufanyaje? Haleluya. Hatutaki kufanyaje? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tunataka mteremko. Toka kwenye mteremko, toka kwenye mteremko, toka kwenye mteremko.
Amina. Amen.
Hata mafanikio hayaji kwa mteremko, mafanikio yanakuja kwa mbinde.
Amina. Amina. Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Ili uwe na maisha mazuri lazima unafaiti, lazima unapigana, sio mteremko.
Amen. Amina. Amen. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Hakuna cha mteremko, hakuna chepesi, hakuna kirahisi.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Okay. Rahisi ni gari, na gari Lutu alikutana nayo.
Amina.
Amen. Baada ya kuwa baraka kwa Mungu, Lutu akawa chukizo.
Amen.
Uzao wake ulikataliwa. Ndio wale wanaoitwa wa Moabu, ndio wanaoitwa wa Amoni, wakawa na miungu inaitwa Kemosh, wakawa na miungu inaitwa Milkom.
Amina.
Mungu akawakataa. Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Nitakufundisha huko mbele sababu na kwa nini tunahitaji kwenda mlimani. Biblia inasema Musa akapanda kwa Mungu, si ndio?
Amina. Amina.
Mlimani akakaa kule siku ngapi? 40, mchana na usiku kule mlimani.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini ngoja tutazame mahali pengine Mwanzo sura ya 8. Fungua haraka, Mwanzo sura ya 8. Rudi nyuma tena, Mwanzo sura ya 8. Mwanzo sura ya 8.
Amina.
Mwanzo sura ya 8. Ukombozi wa Lutu, wa Nuhu. Mwanzo sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Unasema, na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua. Chemchemi za vilindi zikafungwa pia na madirisha ya mbinguni, mvua pia na madirisha ya mbinguni, yani yakafungwa.
Amina.
Mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa. Tatu, maji yakadumu kuondoka katika nchi, na mwisho wa siku 150 maji yakapungua. Miezi 6 hiyo.
Amina.
4, mwezi wa saba, siku ya 17 ya mwezi, safina ikatua juu ya mlima Ararati. Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Sasa nisikilize. Wakati ule gharika iko katika dunia.
Dunia.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kumbuka kwamba ile safina kwa leo tunasema meli,
Amina.
mashua, merikebu, boti. Amen.
Amen.
Aliyekuwa analiongoza, maana ukumbuke kwamba meli huwezi kuiongoza kwa macho.
Amina.
Haleluya. Ndio maana kuna kitu wameita dira, iko mle ndani, ndio inayoongoza.
Amina. Amina.
Itaonyesha pale kuna mlima, pale kuna jabali, kuna nini, si ndio?
Amen.
Bwana Yesu apewe, ndege na hali kadhalika. Kwa hiyo kuna mtambo unaotangulia kutazama ndege inapokwenda kabla haijafika.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana wewe hata wewe kwenye gari pale unapokaa, japokuwa haina kitu hicho, lakini pale unapokaa kwenye kioo kwamba gari yako unaiendesha pale kwenye kioo panatazama mbali mita 100 kabla wewe gari yako haijafanyaje?
Amen.
Haijafika.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini katika ile safina Bwana mwenyewe ndiye aliyekuwa anaiongoza.
Amina.
Kwa hiyo katika milima yote ilizama, ulibakiwa mlima huu unaoitwa Ararati.
Amen. Mmoja.
Leo kuna majina wanaita mlima mrefu kuliko yote unaitwaje? Everest.
Amina.
Si ndio?
Amina.
Ipo katika milima ya Himalaya.
Ndio.
Amen. Na ile milima ya Himalaya ipo maeneo katikati ya maeneo ya India, Urusi, hapo katikati ndio hiyo milima ipo.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Bwana akaiongoza safina mpaka pale juu ya kilele.
Amen.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo mvua zote zinanyesha, maji yote yamejaa, kumbe ile safina imeenda kusimama sawa sawa na ule mlima wa Ararati.
Amina. Amina.
Inasubiri maji yafanyaje?
Yapungue.
Maji yafanyaje? Sio kwamba milima yote ilizama. Haleluya.
Amina.
Sema yote ilizama.
Yote ilizama.
Sema yote ilizama.
Yote ilizama.
Bwana Yesu apewe sifa. Na Bwana Yesu anasema vitu vyote mbingu na nchi vitafanyaje?
Amina. Vitapotea.
Kitakachobaki ni nini?
Neno.
Tuseme kwa sauti.
Amina.
Kitakachobaki ni nini?
Neno.
Vitu vyote vitafanyaje?
Vitapotea.
Mbingu na nchi vyote vitafanyaje?
Vitapotea.
Kitakachobaki ni nini?
Neno.
Umeona hapo? Kwa ni kwamba ili upone wewe uwe kwenye neno.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ukienda huko, ukienda ukaliacha neno, umepotea.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yako maneno ya watu, yako maneno ya manabii, yako maneno ya wahubiri, yako maneno ya wachungaji, yako maneno ya mitume, lakini nakwambia hivi, baki kwenye neno la Yesu, utakuwa salama.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ile safina ikawa Mungu ameiweka sawa sawa na ule mlima.
Amen.
Kwa Kwa hiyo maji ilikuwa inashuka, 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 inashuka mpaka kilele kilipojitokeza ikatua pale.
Amina.
Sema mlimani ni mahali palipo salama.
Mlimani ni mahali palipo salama.
Mlimani ni nyumba kwa Mungu, nyumbani kwa Mungu.
Mlimani ni nyumbani kwa Mungu.
Ni mahali palipo juu.
Ni mahali palipo juu.
Mungu anaposhuka kukutana na watu wake, kufanya agano.
Mungu anaposhuka kukutana na watu wake, kufanya agano.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndiyo. Hata Bwana Yesu alipofufuka aliwaambia wanafunzi, alimwambia yule mama kule kaburini, alimwambia kawaambie ndugu zangu waende kule katika mlima niliowaambia, si ndio?
Amina.
Haleluya. Ni mlima gani?
Sinai.
Mlima gani? Mlima gani? Mzeituni, ambako wakati Yesu akiwa duniani ndiko alikokuwa anakaa.
Amina.
Yesu alikuwa hakai mjini, alikuwa kwenye nyumba za watu.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Alikuwa halali kwenye nyumba za watu.
Amina.
Alikuwa anatoka Mzeituni mlimani, anakuja kwenye makazi ya watu, jioni anapanda. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na ndio maana hata Agano Jipya, sheria ya Agano Jipya ilitokea mlima wa Mzeituni.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen. Mafundisho ya Yesu, wanafunzi wake alifundishia mlimani. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lutu alichagua bonde. Usiwe Lutu.
Amina.
Usichague bonde. Usichague mahali ambapo wewe unaona panafaa. Haleluya.
Amina.
Yesu anasema jikane nafsi yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukikana nafsi yako, chukua msalaba wako, njoo nyuma yangu unifuate.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Usipokuja nyuma ya Yesu, usipokubali kuchukua msalaba, usipokubali kujikana, hautaweza kutembea na Yesu.
Amina.
Yesu atembee na mtu asiyejikana.
Amina.
Haleluya. Yesu hawezi kutembea na mtu anayetaka vitu rahisi rahisi, injili rahisi rahisi, mafundisho rahisi rahisi, imani rahisi rahisi, ibada rahisi rahisi.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amina. Amen.
Hapana,
Amina.
kila kitu huwa na gharama nacho.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
So Lutu akaogopa gharama ya kupanda mlima, ya kupanda.
Mlima. Mlima.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini Musa aliogopa, alipanda mlima.
Hapana. Amina.
Ibrahimu aliogopa, alipanda mlima.
Alipanda. Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tusiwe watu, Bwana Yesu apewe sifa. Kanisani kule mbona mbali mbali?
Amina.
Mbona kazini kwako sio mbali? Kwa nini kanisani kuwe mbali?
Amina.
Haleluya. Kwa nini hapo Kinyerezi pawe mbali?
Amen.
Kwa nini Kariakoo kusiwe mbali? Kwa nini? Kwa nini unakwenda kutafuta pesa kusiwe mbali?
Amina.
Mbona kwenye pesa unaenda? Hata kama ni kilomita 100 unaenda.
Amina.
Hata ukiitwa nje ya Dar es Salaam unaenda.
Amina.
Lakini wewe unasema, sasa mimi nimehamia Chanika, nimehamia wapi? Nimehamia Bunju, nimehamia Kibaha. Nani alikwambia uhame?
Amina.
Si wewe mwenyewe?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sikiliza nikwambie, sisi watu wa imani ya Mungu moja, sisi tulioamini kwa ubatizo kwa jina la Yesu, sisi tunayemwabudu Mungu ni mmoja, naye ni Yesu Kristo.
Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sio makanisa yote yanaamini Mungu mmoja, sio makanisa yote yanaamini Yesu ni Mungu, sio makanisa yote wanabatiza kwa jina la Yesu, sio makanisa yote wanasema Mungu ni mmoja mwenye nafsi moja.
Amen. Yes. Amina. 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 Amen. Amina. Amen. Amen.
Wengine wanasema Mungu ni mmoja mwenye nafsi tatu.
Amina. Amina.
Wengine wanasema Mungu ni huyu huyu, Mungu ni huyu huyu, si huyu muumba, si Yawe, si Yehova, si huyu huyu.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Haleluya!
Amen.
Sisi hatuwezi kusema Mungu ni huyu huyu, Mungu ni Yawe, Mungu wetu ni Yesu.
Yes. Amina. Amen. Amina.
Yesu ndiye Mwokozi, Yesu ndiye anayeokoa, Yesu ndiye aliyekuja duniani kwa ukombozi wa wanadamu.
Amen. Amina. Kutukomboa. Amen.
Yule aliyemtokea Ibrahimu Yule aliyemwita Musa mlimani ndio huyo huyo.
Amina. Amen. Amina.
Haleluya! Lakini wakati huo anaongea na Ibrahimu hakuwa na mwili.
Amen. Amen.
Wakati huo huo anaongea na Musa hakuwa katika mwili, alikuwa katika roho.
Amina.
Haleluya! Lakini katika Agano Jipya akaja katika mwili na tukamuona.
Amen. Amina. Amina.
Amen.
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 Amina.
Haleluya.
Amen.
Usiwe na ibada nyepesi nyepesi, utapotea.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Usifanye mambo kwa urahisi laini, utapotea.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lazima ujitoe, lazima ujitoe. Anachokisema Bwana tekeleza, unachofundishwa tekeleza, utaona matokeo, utakuwa salama, utakuwa na ulinzi wake, utakuwa na ulinzi wake.
Amen. Amina.
Lakini ukichagua unayataka wewe, ulinzi wa Mungu utauona
Amen. Amen.
kweli.
Amina.
Kama unataka kuamini, nenda kwenye Isaya sura ya 65 tusome mstari wa 12. Isaya sura ya 65 mstari wa 12 kwanza tuangalie hapo. Haleluya. Isaya 65. Isaya 65 na Isaya 66. Tuanze 65 na mstari wa 12. Unasema Isaya 65 mstari wa 12.
Amina.
Alafu tutaenda na Isaya 66 mstari wa 4. 65:12 unasema, mimi nitawaandikia kuuawa kwa upanga, na ninyi nyote mtainama ili kuchinjwa, kwa sababu nilipoita hamkuitika, niliponena hamkusikia, bali mlitenda yaliyo mabaya machoni pangu, mlichagua mambo nisiyoyafurahia. Umeona?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haya, Isaya 66 mstari wa 4 unasema, mimi nami nitachagua mapigo yao. Oh. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kama unachagua mambo ambayo asiyoyafurahia Bwana, na yeye atachagua mapigo yako.
Pigo. Amina.
Bwana pewe sifa. Bwana pewe sifa.
Amen. Amina.
Umeona mapigo aliyoyapata Lutu, akalala na watoto wake.
Amina. Yes. Amina.
Badala ya baraka akawa laana mwishoni.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tunakimbilia wokovu, tunakimbilia kuokoka, tunakimbilia kwamba tuokoke, ndio kuokoka ndio, lakini Bwana unapookoka kwamba hivi umekuja kuyafanya anayotaka Bwana, haujakuja katika wokovu kufanya unayoyataka.
Amina. Amina. Amina.
Lakini leo sehemu kubwa ya waumini hasa Wakristo, ukweli hasa walokole, wanaoitwa walokole, walokole wamepotea, walokole wameenda kwenye bonde, walokole hawafuati mambo ya Mungu, walokole wanachagua mambo yanayowafurahisha wao.
Amen. Amina. Amina. Amen. Yes. Amina.
Lakini waliookoka waokovu, kuna utofauti wa waokovu.
Amen. Amina.
Yesu hakuleta urokole, Yesu alikuja kutuokoa, alikuja kuleta wokovu.
Kwa wokovu. Amina.
Ukiwa ndani ya wokovu, unatakiwa uyafanye mambo unayakuta kwenye wokovu,
Amina. Amen. Amina. Amen.
sio unachagua unayataka.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwenye wokovu ikija, wanafundishwa namna gani ya kuishi, namna gani ya kufanya. Kama ni msichana wanaambiwa ufanyaje, hakuna kwenda kwa wavulana. Kama ni mvulana hamna kwenda kwa wasichana. Kama ulizoelea kulewa, hakuna kulewa tena. Ulizoelea kuua, hakuna kuua tena. Ulizoelea ukahaba, hakuna ukahaba tena.
Amina.
Ulizoea ugomvi, hakuna ugomvi tena.
Amina.
Ulizoelea sanamu, hakuna miungu tena.
Amen. Amina.
Ulizoelea chochote, ushirikina, kuvaa hirizi, hakuna tena.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haujaja kuchagua unayofurahia.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama utachagua, na Bwana anasema atachagua mapigo yako.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Akasema 4, Isaya 66, mimi nami nitachagua mapigo yao, nitaleta hofu zao juu yao, kwa sababu nilipoita hawakuitika, na niliponena hawakusikia, bali walifanya yaliyo maovu machoni pangu na kuyachagua nisiyoyafurahia.
Amina.
Amen.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Leo kanisani mna shingo ngumu, hata na hakuna kitu kibaya habari ya kufundishwa utakatifu.
Amina.
Utakatifu wa mavazi unasumbua, utakatifu kwenye mapambo unasumbua.
Amina.
Mnapenda kujipamba kama wa mataifa, mnapenda kuvaa vinguo kama vya wa mataifa, vinguo vya makahaba na nyinyi mnataka, wanavyosuka makahaba na nyinyi mnataka, wanavyojipodoa mataifa makahaba na nyinyi mnataka.
Amina. Sema.
Mimi ni bibi wa Kristo, sio bibi wa shetani.
Amina.
Mimi ni bibi wa Kristo.
Amen.
Kuna mapambo ya wa mataifa, kuna mapambo ya wana wa Ibilisi, kuna mapambo ya wana wa Mungu, kuna tabia za wana wa Mungu na kuna tabia za wana wa Ibilisi.
Amina. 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 Amen.
Haleluya!
Amina.
Lakini nyinyi mnaacha kufanya katika tabia ya Kristo, watu watakatifu, mnaiga tabia za wapagani, mnaiga tabia za mataifa.
Amina. Amen.
Tabia za mataifa ni matendo ya wana wa Ibilisi.
Amina. Amina.
Kwa hiyo huko Bwana atachagua mapigo yenu, atachagua mapigo yako, atachagua
Amina. Amen. Amen.
kama wewe ulivyochagua, naye atakuchagulia mapigo. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hata tufundisheje hamubadiliki, hata tufundisheje hamusikii, hata tufundisheje hamugeuki.
Amina. Amen. Ndio.
Sasa mtaenda mlimani au mtaenda bondeni?
Amina. Amina.
Mtaenda bondeni, mlimani hamtapanda.
Bondeni. Amina.
Palipo juu, palipo patakatifu, mlima kwa Mungu, mlima wa Mungu hautafika. Muulizeni Yakobo alipotoka kwa Labani na safu ya watoto, safu ya wafanyakazi, safu ya wanawake.
Amina.
Alipotoka kwa Labani, wakati anaenda katika nchi ya Kanaani, mahali alipotolea nadhiri kwa pale Luzu panapoitwa Betheli, Yakobo alimwambia Bwana, kama utaenda nami katika njia niendeayo na kunifanikisha na kurudi salama katika nyumba ya baba yangu, hakika nitakutolea fungu la 10 katika mafanikio atakayopata.
Amina. Amina.
Amen. Aliporudi alitoa, aliporudi alimwambia nitakujengea madhabahu.
Amina.
Alimwambia, hebu tusome Mwanzo sura ya 20. Mwanzo, turudi kule Mwanzo. Jiponye mlimani.
Amina.
Mwanzo, watu wa Mungu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sikufundishi unayotaka wewe nikufundishe.
Amina.
Ninafundisha anayotaka Bwana.
Yes. Amina.
Nilifundishe kanisa. Kama umekuja hapa, umekuja kufundishwa upate kujua anayoyataka Bwana, sio unayotaka wewe.
Amen. Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Sababu ya Bwana anataka akufanye uwe mkamilifu, anataka akufanye uwe mtakatifu, anataka akufanye uwe mwenye haki, anataka kufanya ukubalike machoni pake, sio machoni pa wanadamu, sio machoni pa watu wa duniani.
Amina. Amen. Yes. Ndio. Amina. Amina.
Hapana. Haleluya.
Amen.
Mwanzo 20, 28, 28, 28, Mwanzo 28. Panasema Mwanzo 28 panasema hivi, mstari wa 16, tasoma haraka haraka mimi mpaka mstari wa 22. Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka Chini ya kichwa chake akalifanya mto wa kulalia, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Mafuta maana yake ni agano.
Amina.
Anajiwekea agano, alama kwamba ile jiwe lisije likapotea, alama kwamba ni agano yeye na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inatufundisha 20:19. Akapaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niiendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Amina.
Amen.
Amina.
Sasa ameenda kule kwa Labani, sasa anarudi. Tuone sasa, je, alifanikiwa?
Amina.
Je, Yakobo alifanikiwa? Bwana alikuwa pamoja naye? Jibu ni kwamba Bwana alikuwa pamoja na alimfanikisha, si ndio?
Naye. Amina. Amina.
Alipata mali nyingi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini na watoto wa kutosha, si ndio?
Amina.
Hata wakati anarudi ili sasa akamtolee Bwana hiyo sehemu ya 10 katika nadhiri aliyoiweka. Sikiliza sasa, Mwanzo sura ya 35 inasemaje? Inasema wakati akiwa njiani sasa anakwenda huko, anarudi nyumbani kwa baba yake kule Kanaani. Mstari wa kwanza, Mwanzo 35. Mungu akamwambia Yakobo, kwa Kiswahili kingine akamkumbusha aliyoahidi, aliyoyasema. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda. Anasema panda.
Panda uende Betheli.
Panda, panda ni kuteremka, ni kukwea. Kwa hiyo Betheli ilikuwa iko wapi? Juu.
Juu.
Yeye ilikuwa iko wapi? Chini.
Amina.
Anamwambia panda uende Betheli. Haleluya.
Amina.
Pale Betheli panaitwaje? Nyumba.
Ya Mungu.
Alafu jina lingine lango la mbinguni.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo Betheli ya leo ni kanisa.
Amina.
Kanisa ndiyo nyumba ya Mungu.
Amina.
Kanisa ndiyo lango la mbinguni.
Amina.
Bila kuingia kanisani huwezi ukaenda mbinguni.
Amen.
Haleluya. Na kanisa lipi?
Amina.
Ni kanisa lile la Yesu Kristo. Kanisa lile ambalo linaloamini Mungu ni mmoja tu.
Yes. Amina.
Linaloamini Mungu huyo ni Yesu.
Amina.
Linaloamini jina la Yesu ndiyo jina la Mungu.
Amina.
Linaloamini ubatizo kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kanisa linaloabudu bila mchanganyiko, bila kujichanganya.
Amina.
Leo makanisa hayaeleweki, hayaeleweki.
Amen. Ndio. Amina. Amen.
Ukiingia ndani ya kanisa, kama ni kwenye hall la muziki, kama ni kwenye hall la sinema, kama ni kwenye hall la kucheza disco, kila mmoja anavaa anavyotaka,
Amina. Amen. Amina. Kweli. Amina.
si ndio?
Amen.
Kakimini twende, yaani mama mzima kabisa. Hebu mama yangu, hebu simama kwanza. Ngoja nikuwekee mfano huyu mama. Huyu mama jamani ni msichana huyu?
Pana.
Eh? Ngoja tuangalie mwanae. Hebu mama msimamishe mwanao mmoja kama yuko ndani. Eh? Eh? Ah, mwanao kumzaa wewe, mwanao kumzaa. Haya, turudi hapo hapo. Huyu mama Beni. Kwa hiyo Beni mjukuu wako, si ndio?
Amina.
Eh? Hivi Beni hapo, mama Beni huyu alipo hapo. Huyu ni msichana? Eh? Ni mama eh? Na huyu hapa ni bibi. Sasa angalia. Nguo za kuvaa mjukuu wako ndo anavaa yeye. Si ndio? Si ndio anavaa leo?
Amina.
Kanguo kama mtoto anavaa mama kama anavaa kanguo kanaishia humu. Alafu kuishia humu tu pia na mpasuo wa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Amina.
Bonde la Soani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa sababu ni kwamba hivi, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwenye mlima Ukivaa nguo za kubana utapanda, lakini bondeni.
Hapana. Amina.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Eti Mungu haangalii mwili. Sasa haangalii mwili. Hivi kabla ya kuona mwili wako kinatangulia, asi anaona nguo?
Amina.
Si ndio nguo anatangulia kuziona?
Amen.
Sasa tutazame hapo wapendwa. Tuangalie kwa Mungu tangu mwanzo. Yakobo mstari wa kwanza Mwanzo 35. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko. Madhabahu ni mahali pa nini? Kwa kumtolea Mungu na nini?
Sadaka na shukrani.
Kwa kumtolea Mungu sadaka na nini?
Na shukrani.
Na nini?
Ibada.
Na ibada.
Amina.
Hivi kipi kinachoanza kati ya sadaka na ibada? Kinachoanza ni nini?
Ibada.
Ibada.
Amina.
Kama huna ibada ya Mungu utamtoleaje sadaka?
Huwezi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ili uweze kuwa na ibada ya Mungu, Mungu ana kanuni zake za kufanya wewe uwe na uhalali wa kumtolea Bwana nini?
Amina. Sadaka.
Ibada au sadaka.
Amina. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Hata Yesu alisemaje?
Amen.
Ili watu wawe wanafunzi wake alisemaje kwanza? Wahubiriwe, si ndio?
Amina.
Wasikie, waamini, watubu, wabatizwe, si ndio?
Amina. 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 Amina.
Kwa jina, si ndio?
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sababu ya kubatizwa kwa jina? Sababu ya kubatizwa kwa jina? Wapate nini?
Kuondolewa dhambi.
Kuondolewa dhambi.
Amina.
Kwa hiyo Yesu anaondoa dhambi kwa watu wanaobatizwa kwa jina lake.
Lake.
Hata kama hujabatizwa kwa jina la Yesu, utasemaje umeokoka? Na dhambi hujaondolewa, hujapata msamaha. Na anayeokoa ni Yesu, na anayetoa msamaha ni Yesu, na injili ni ya Yesu, na waliohubiri wamehubiri Yesu, na wanataka kumwamini wanamwamini Yesu.
Amina. Yesu. Amina. Amina. Amina.
Sasa leo watu wanahubiriwa Yesu, wanasikia Yesu,
Amina.
wanahubiriwa Yesu, wanasikiwa Yesu, wanaamini Yesu.
Amina. Amina.
Amen. Kwenye ubatizo
Hapana.
jina la Yesu
Hakuna.
umeshapotea.
Amina.
Mwambie jirani yako, wewe umepotea hujapotea?
Umepotea, hujapotea.
Unalo jina la Yesu kwenye ubatizo?
Unalo jina la Yesu kwenye ubatizo,
Ndio maana Yesu anasema aaminie na kubatiza atafanyaje? Maana yake ni kwamba kwenye ubatizo ndiko nakopata ondoleo, ndiko nakotakaswa, ndiko nakosamehewa, ndiko nakohesabiwa haki, ndiko nakofanywa kuwa wewe sasa ni mali yake.
ataokoka la dhambi. Amina. Amen. Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bila kupata ondoleo la dhambi hakuna wokovu, na kama kuna wokovu hakuna kuokoka hapo.
Amen.
Na hapo hata utoe mapesa, hata uwe kwenye maibada ya namna yote duniani, hata ujenge majumba ya makanisa, kama hujatimiza hilo umepotea.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lutu hakufanya vizuri kabla ya kuja wale malaika, hakufanya vizuri. Si alifanya vizuri?
Hapana. Amina.
Na alitii alichoambiwa?
Hapana.
Hakutii.
Amina.
Aliambiwa panda, jiponye mlimani. Yeye akasema si kuna bonde hilo hapo, nikimbie huko. Huu nao si mji mdogo. Mungu kwani ule mji hakuuona?
Aliona
Aliuona, kwa nini alimwambia jiponye mlimani? Alichagua mji, alichagua Haleluya.
bonde. Amina.
Hakupenda kujitesa kwa Bwana. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Biblia inatuambia Yesu sio kumwamini tu. Haleluya.
Amina.
Na kuteseka kwa ajili yake.
Amen.
Amen.
Amina.
Kujinyima. Yakobo anaambia nenda kajenga madhabahu kule Betheli, kamtolee Bwana dhabihu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Betheli haikuwa bondeni. Betheli ilikuwa iko juu mlimani.
Amina. Juu. Amina.
Nyumba ya Mungu haiko chini.
Amina.
Hata kanisa leo inaitwa nyumba ya Mungu.
Nyumba ya Mungu.
Ngoja nikwambieni, tuko hapa duniani ndio. Na kuleta tuko hapa duniani ndio.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kanisa ni watu ambao Yesu anasema ninyi Si wa ulimwengu huu,
Amina.
si ndio?
Amen.
Ninyi si japokuwa mimi naliwachagua katika ulimwengu, lakini ninyi si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Wa ulimwengu.
Kwa hiyo sisi tupo na Yesu, na Yesu kwa alitoka juu akaja chini ili sisi tuwe wa juu. Kwa hiyo pamoja na kanisa huko hapa duniani, lakini kanisa ni la juu.
Amina.
Ndio maana ukiokoka katika Yesu una mamlaka.
Amina.
Ukiokoka katika Yesu wewe una sauti ya vyote vilivyoko chini.
Amina. Amen.
Una sauti, una mamlaka juu ya wachawi, una mamlaka juu ya mapepo, una mamlaka juu ya majini, una mamlaka juu ya dhambi, una mamlaka juu ya anasa, una mamlaka juu ya vyovyote.
Amina. Amen. Amina. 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 Amen. Yes. Amina. Amina. Amen. Amina. Amen. Amen. Amen.
Wanadamu wasiomwamini Yesu wako chini yako, ila ukitambua.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Kanisa ni la juu. Ndio maana kanisa haliigi tabia za wanadamu.
Amina.
Kanisa linajifunza mambo ya wapi?
Ya juu.
Yaani siri za kule juu ambazo sisi hatujafika bado, tunafunuliwa kabla hatujafika.
Amina. Amen.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna watu wa duniani, kuna watu hapa chini, lakini kanisa hapa chini linasema tunapita.
Amen. Amina. Amina.
Kanisa hapa chini ni wageni.
Amina.
Kanisa hapa chini hatuna makao, hatuna mji.
Amina. Amen.
Amen.
Amina.
Pia panasema wenyeji wetu uko wapi?
Mbinguni.
Unaona sasa?
Amina.
Kama wenyeji wetu uko mbinguni, hapo ni sisi ni akina nani? Ni wageni, ni wapangaji, ni watu ambao hatuna pa kwetu.
Wageni. Amina. Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni kwamba maisha yako ukiyawekea duniani umepotea.
Amina.
Amen.
Amen.
Mimi ningesema maisha yangu niweke duniani nisingeokoka. Ningewaza utajiri, ningewaza mali, ningewaza kutajirika.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini mji wangu huko Manda nimeuacha. Ningelikuwepo kule, huenda ningeuendeleza zaidi. Moshi nimeuacha, huenda ningekuwepo kule, ningeendeleza zaidi. Lakini bora nimfanyie Bwana kazi yake, maana ile nyumba itaanguka. Hakuna nyumba ambayo itakayosimama juu ya nchi.
Amina.
Zote zitafanyaje? Mimi najenga ufalme, najenga nyumba ya Mungu na kujenga wewe umjue Mungu wako.
Amen. Amen.
Haleluya. Siku ya kufa mwili wako utaenda duniani unakuwa mavumbi, lakini roho yako inaunganika na nani?
Amina.
Ndio tunachokitafuta hapa. Kwa kutazama mwili wako hutampendeza Mungu, ukatazama wanadamu hutampendeza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Waraka wa Yohana wa kwanza 2:15 nasemaje? Apendaye dunia kumpenda Baba hakumo, kwa sababu katika dunia kuna nini?
Ni ndani yake.
Kuna tamaa za macho na tamaa za mwili na kiburi cha nini?
Amina. Cha uzima.
Hivi vyote havitokani na Baba, vyatokana na dunia, na dunia inapita na mambo yake.
Amina. Amina. Yes.
Umeona? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo Lutu alitazama dunia, aliangalia bonde ule mji, maana mlimani hakuna majumba kule, mlimani ni porini.
Amina.
Lakini ndiyo porini, lakini Mungu ndio angekuwa naye kule.
Amina.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Mwambie jirani yako, jiponye mlimani.
Amina. Iponye mlimani.
Haya, tunarudi hapa Yakobo 35 ile Mwanzo. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. 2 inasema Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake. Sikiliza hayo maneno. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili na nguo zenu. Umeona?
Amina.
Kwa nini aliwaambia hivi? Mbona kule alitoka na nguo zao?
Amina.
Si ndio?
Amen.
Mbona kule alikwambia wajisafishe? Mbona kule alikwambia ondoeni miungu? Kwa sababu kule alikotoka ni kwa waabudu miungu.
Amina. Amina.
Amen. Kule alikotoka ni kwa wapagani.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa ameshatoka kule, amekaa miaka 14. Sasa anarudi. Sasa Bwana anamwambia nenda Betheli, kamjengee, kakae huko na mjengee Mungu huko madhabahu na ukamtolee dhabihu. Yakobo akarudi. Naomba mnisikilize. Yakobo akarudi.
Amina.
Sheria ya Mungu wangu na watu nilio nao
Haipatani.
haipatani.
Amina.
Akakumbuka Mungu anachukia miungu. Amen.
Amina.
Si ndio?
Amen.
Akakumbuka Mungu wangu, Mungu wangu naye mwabudu, Mungu wa baba yangu Ibrahim na Isaka anachukia miungu.
Miungu.
Na hao watu wana nini?
Miungu.
Wana miungu.
Amina.
Halafu Mungu wangu anachukia mavazi yasiyofaa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hatujui walivaa nguo gani, lakini kurudi kwenye taswira ya leo, walivaa nguo ambazo ni chukizo.
Amina.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia sasa kabla mjaenda kule, cha kwanza ondoeni miungu, cha pili mkajisafishe.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Huenda walikuwa na manywele timli timli, walikuwa na mandevu timli timli, walikuwa wamejipodoa, wamepaka. Maana wanja hazikuanza leo, wanja zilianza huko Iraki ya zamani, Babeli kwa Wakaldayo.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yaani wanja ni roho ya Waarabu. Amen. Kuvaa kikahaba ni roho ya Waarabu. Ushirikina ni roho ya Waarabu.
Amina.
Uchawi ni roho ya Waarabu.
Amen.
Uzinzi ni roho ya Waarabu.
Amina.
Uganga ni roho ya Waarabu.
Amina.
Kuabudu miungu ni roho ya Waarabu.
Amina.
Kila kitu, majini ni roho ya Waarabu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Akamwambia mbadili na nguo zenu.
Amina.
Sasa kwa nini aliwaambia wabadili? Hata wewe unapookoka huwezi kuambiwa ubadili nguo zako. Unapohubiriwa habari za kuokoka, huwezi kuambiwa ubadili nguo zako. Unapohubiriwa habari za kuokoka, huwezi kuambiwa acha mashedo, acha malipstick, huwezi kuambiwa.
Amina. Amina. Amina.
Unapohubiriwa habari za kuokoka, huwezi kuambiwa acha kuvaa suruali kama ni mwanamke.
Amina.
Unapohubiriwa habari za wokovu, huwezi kuambiwa habari za kama unachora mwili wako rangi matatu.
Amina.
Ukija kanisani, ukishakubali kuokoka na ukaenda kubatizwa kwa jina la Yesu, tayari wewe sasa ni mwana wa Mungu. Yote tunakufundisha kama ninavyokufundisha leo.
Amina. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ondoa nini? Miungu.
Miungu.
Amen.
Amina.
Na mjisafishe.
Amina.
Ndio maana hapo tunafundisha vijana, hamna kufuga ndevu. Wewe sio mbuzi.
Amina.
Anayefuga ndevu ni mbuzi.
Amen.
Kufuga ndevu kwa mwanadamu ni uchafu, unachakaa.
Amina.
Kijana mdogo unakuwa kama mzee. Haleluya. Ukifuga manywele unakuwa kama mzee. Msichana au kijana unakuwa kama mzee.
Amina.
Lakini mwanamke au msichana ukiwa na nywele nyingi, hasa nyinyi badala ya kuwa na nywele mnaweka mawigi, mnaweka marasta. Hivi rasta ni nywele? Hivi wigi ni nywele? Biblia inasema kwamba mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake. Hata nyinyi mnaleta mawigi, mnaleta makatani. Bwana Yesu apewe sifa. Katani na wigi ni nywele za kishetani, ni mapambo ya kikahaba, ni mapambo ya watoto wa Ibilisi.
Amina.
Lakini watoto wa Mungu wanafuga nywele zao, wanafuga nywele zao zikue.
Amen. Amina. Sema.
Sio unaleta matakataka ya shetani kule kwenye mwili wa Mungu. Hapana, badili nguo zako, badili nguo zako, badili nguo zako, mujisafishe, mujisafishe.
Amen. Amina. Amen.
Ondoa miguu yako, ondoa lipstick lako, ondoa mashedo yako, ondoa makeup yako, ondoa hayo mawanja, ondoa hayo makucha ya bandia, ondoa kope za bandia.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Sema. Amina.
Wewe sikiliza, anayebandika kope ni jini. Jini linakuchukua kope za mbuzi linabandika kwenye macho.
Haleluya. Haleluya. Wewe umewahi kuliona jini? Omba mwambie Bwana Yesu nifunulie siku moja niyaone majini yanavyovaa. Utaona yana makucha marefu.
Marefu. Amina.
Na mwanadamu na yeye anataka kuchukua makucha ya kucha za tai, kucha za mwewe, anataka kubandika kwenye nini?
Amina. Amina. Kwenye
Kwenye kucha. Kucha nani? Nini? Kombe za mbuzi. Anataka kubandika. Siku ukibandika na jicho livimbe kabisa. Maana mnampinga Mungu. Si ndio? Mnapinga uumbaji wake. Haleluya.
Amina.
Hivi wigi ameumba Mungu?
Turudie.
Tuseme ukweli, wigi ameumba Mungu?
Hapana.
Marasta ameumba Mungu?
Hapana.
Hayo makucha ameumba Mungu? Si wewe unakucha original?
Hapana.
Si ndio?
Amen.
Si unausu mororo? Hayo ni mapambo ya kipepo.
Amina.
Biblia imefundisha humu. Haijaficha hata kimoja.
Kimoja.
Haijaficha.
Amina.
Imesema mwanamke amchaye Mungu asivae suruali.
Suruali.
Leo hawavai.
Wanavaa.
Navaa. Hata suruali unavaa suruali. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ninapofundisha sina aibu. Wewe ninakufundisha sasa bila aibu. Naomba unisikilize.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Umeona mwanaume ana suruali kama ya kwangu? Umeona? Si ndio? Hii hapo si furahi.
Amina. Amen.
Kwa ajili ya nini? Hii furahi kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya kuolewa.
Tuseme ukweli, kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya
Huu ni mlango emergency.
Amina.
Mlango wa dharura.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kama kuna magari kule, mabasi yameandika emergency door. Si ndio? Mlango wa dharura huu.
Amen.
Ikitokea baada ya kukimbilia na hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mwanaume kwa nini amewekewa furahi?
Amina.
Kwa nini amewekewa?
Amina.
Mwili wa mwanaume huu uko juu. Mwili wa mwanaume unainuka.
Amina. Amina.
Mwili wa mwanamke umelala chini.
Amina.
Haleluya. Hata akiweka mwanamke anavaa suruali haina furahi, anaweza kufungua furahi akakojoa.
Amen.
Tuseme ukweli.
Hawezi.
Anaweza kufungua suruali ya alafu na wenyewe wanapenda suruali zenye furahi.
Amina.
Anaweza kukojoa. Akitaka kukojoa mpaka afue mkanda wote, ashuke tena chini. Hata akishuka chini si wanamuona tena.
Amina. Sema tupone.
Lakini mwanaume ni mlango wa dharura.
Amina.
Anakwenda kwenye kichaka pale, anafungua emergency yake. Haleluya.
Amina.
Anakojoa.
Amina.
Lakini mwanamke aliambiwa avae sketi.
Sketi.
Kwa ajili ya nini?
Chuchumaa.
Sketi kwa ajili ya emergency.
Amina.
Yaani akijisikia haja mahali ambapo au ambayo anapanua sketi lake, anapanua. Si ndio?
Amina. Amen.
Wewe ukivaa suruali unaweza kupanua suruali? Si mpaka ufungue vifungo vyote.
Pana.
Sasa aliyemfanya avae suruali huyu mwanamke ni Mungu au ni shetani?
Amina.
Baadhi yenu mnavaa.
Kweli.
Haleluya. Hamtaki kwenda mlimani. Mnataka wapi?
Wote.
Bondeni.
Amina.
Mtapotea.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa unapookoka lazima ubadili nguo zako, badili mavazi yako, ondoa kawaida yako, mazoea uliyozoea kwenye dhambi, uliyozoea kwenye anasa, uliyozoea kwenye tamaa kule, uliyozoea kwenye kabila lako fulani, uliyozoea mazoea kwenye sekondari, mazoea kwenye vyuo.
Amen. Ubadilike. Nguo. Amina. Amen. Amina. Amen.
Sasa ukiokoka, mazoea kwenye vyuo tunafuata kwenye kanisa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Sasa muundo wa suruali ni mpango wa Mungu. Wanaume wavae suruali, wanawake wavae sketi,
Suruali. Sketi.
gauni.
Amina.
Sasa nyinyi sketi za kwenu, gauni za kwenu, na suruali za kwenu, na buksa za kwenu, kila kitu cha wanaume mnakitaka.
Suruali. Amina. Amina.
Sasa hapo tofauti wa mwanamke utakuwa uko wapi?
Hakuna.
Sasa bahati mbaya hamtaki wanaume wavae sketi. Wakivaa sketi mnawacheka. Oh, chizi yule, chizi yule.
Amina.
Sasa mbona nyinyi mnavaa za kwetu Wanaume tuvae sidiria, tutembee nao.
Atakucheka.
Ukivaa vile ndio chizi yule.
Amina.
Ukivaa sketi chizi yule.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ukivaa sketi wanakuita steady show.
Amina.
Si ndio?
Amen.
Wale watu wale wasanii sanii wale.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Sasa kama mnamcheka mwanaume asivae nguo zenu, na nyinyi msivae nguo zetu. Mungu ameshachukia.
Amina.
Kumbukumbu la Torati 22:5 inasema mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke na mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume.
Amen. Amina.
Yakobo akamwambia jisafisheni, si ndio?
Amina.
2:25:2. Yakobo akamwambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu.
Amina. Nguo zenu.
Kwa nini waliogopa kubadili nguo? Maana walivaa kinyume cha Mungu.
Amina.
Amen.
Amen.
Haya, 3 inasema, haya tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, kama akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni, wakampa Yakobo, maana Yakobo ndiye alikuwa mchungaji wao, ndiye alikuwa kiongozi wao, kama mimi nilivyo leo.
Amina.
Hata kama mimi mchungaji siwezi kuyajua matakatifu ya Mungu, halafu niwe tu komba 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 komba, na Mungu ameniweka niwafundishe watu njia za haki, njia za utakatifu, njia za kweli, njia sahihi, nionye, nikemee, nikaribie, halafu nikinyamaza litakuwa kanisa au danguru?
Amina. Amina. Danguro.
Kama mnavyoona mengine huko ni madanguru, sio makanisa.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wakavua, wakatoa miungu, wakampa Yakobo, si ndio?
Amina. Amina.
Wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni, naye Yakobo akazifisha chini ya mwaloni ulioko Shekemu.
Mwao. Amina.
Wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Umeona? Kwa hiyo hofu, walipowatazama hawa, mbona hawafanani na sisi?
Amen.
Walipowatazama, hapana, hawa ni watu wa namna nyingine. Haleluya!
Amina.
Lakini wewe wakikutazama na yule malaya wa kule na yule kahaba wa kule, wakikutazama yule mchawi wa kule, kuna utofauti.
Hakuna tofauti. Hakuna.
Angalia waganga wanavyovaa. Mmeenda nyumba za waganga, wangapi wameenda kuwagua kabla mjaokoka? Wanavyovaa au wanapocheza zile ngoma, wanaita kule Tanga, wanaita madogoli, si ndio? Madogoli, ngoma za nini? Madogoli, ngoma za mapunga pepo, si ndio?
Amina.
Wanaocheza zile ngoma wanavaa, wanapaka, si ndio?
Wanja. Amina.
Wanapaka. Hata ni mwanaume kama linacheza dogoli, lenyewe linapaka, si ndio?
Amina.
Zile si tabia za Mungu, tabia za mashetani.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Amen.
Amen.
Ndio maana ngoja turudi na kurudisha nyuma kidogo. Na kurudisha nyuma kidogo. Lutu alipotoka kukimbilia kule bonde la Soari, alitoka na watoto wake wale wa kike wawili. Walipofika kule, maana wale walikuwa ni mabinti, hawamjui mwanaume bado. Walipofika kule, soma ile sura ile 19 ile Mwanzo yote soma mpaka 20. Walipofika kule wakasema, tumfanyie baba yetu kama desturi ya ulimwengu wote. Amen.
Amina.
Ngoja nikuulize, walijuaje mtoto Alale na baba yake. Hii kawaida walijua wapi?
Sodoma. Sodoma.
Walipokuwa Sodoma, walikuwa wanaona wako wanayafanya watu wa wapi?
Sodoma. Amina. Amina.
Wa Sodoma.
Amina.
Sasa huku hatuna mwanaume, sasa kwamba tufanyeje? Waliona tabia. Unajua kuna tabia unaweza ukaziona lakini wewe usifanye.
Amina.
Kuna tabia unaweza au matendo ukayasikia lakini wewe, lakini baada ya kumwacha Mungu utayaendea, si ndio Magrori?
Huyafanya. Amina. Amen. Amina.
Ndio. Leo uko kanisani unaweza kuchukia hiki na kile, unaweza kuchukia uzinzi, usherati, ulevi, matusi, magomvi, ushirikina, kuagua ukachukia, lakini ukiacha tu Bwana Yesu unaenda nyumba za waaguzi.
Amina.
Amen. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wakasema sasa, mdogo akamuuliza mkubwa, sasa tufanyaje? Akamwambia sasa tumnyweshe pombe baba yetu, si ndio?
Amina.
Hawanyweshani pombe huko.
Wananyeshwaga.
Mtu kama anakutamani anashindwa kukutongoza, eh? Hakutumii njia yoyote ile, karibu kwenye soda anakuwekea nini, si ndio? Anakuwekea madawa kulevya mle ya kukulewesha, si ndio?
Amina. Amen.
Alafu wewe ndio maana Biblia inasema msipende zawadi. Haleluya.
Amina.
Msipende kupokea zawadi.
Amina.
Zawadi zitawaangamiza. Zawadi leo juice, kesho soda, kesho kutwa sijui nini. Kumbe mwenzako anakaunga.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Alafu anakwenda kukukaribisha kwamba kabaa kapo karibu na gesti hapo. Alafu na baa nyingi siku hizi zinajenga baa na gesti ndani kwa ndani.
Amina.
Si ndio? Wewe unasogea hapo pembeni au kama ni kwenye kaduka pale. Basi anakunywesha na kuwekea. Umelewa, anakubeba. Jamani, naomba nitafute chumba cha kupumzika. Alafu pia kuamka yeye. Mambo yameisha. Mambo yameharibika. Kwa sababu ya nini? Zawadi. Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tumeharibu maisha yetu kwa ajili ya vitu kama hivyo.
Amen.
Amen.
Amina.
Sasa kama uko kanisani, ishi kwa kuyafanya mambo anayokuamuria Mungu.
Amina.
Amen.
Amen.
Ndio maana Yakobo aliwaambia ondoeni, waliondoa. Waliondoa.
Amina.
Walipoenda mbele za Bwana, walipoenda kwenye madhabahu ya nani?
Ya Bwana. Ya Bwana.
Walipoenda mlimani nyumbani kwa nani?
Kwa Bwana.
Betheli na hili inasema nyumba ya nani?
Ya Bwana.
Betheli inasema lango la wapi?
La Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaingia kanisani ndio Betheli yako ya leo.
Amina. Amina.
Kwa hiyo kama unaingia kanisani lazima uangalie mavazi yanayonipasa kwa Mungu.
Amen. Yes.
Unaanza si mnavioje?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikiliza, kanisa haikupasi uvae kama wa mataifa. Lazima uchenji.
Amina.
Badili. Lutu hakutaka kuacha kawali ya Misri, ya kawali ya Sodoma. Akamwambia niacheni kwenye mji huo mdogo hapo. Watoto wake wakamuingiza kwenye nini? Kwenye kawali ya watu wa Sodoma.
Amina.
Wakalala na baba yao. Swali, ilipendeza Mungu?
Hapana.
Eh?
Haikumpendeza.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nakuuliza, ilipendeza Mungu?
Hapana.
Yale mawazo waliyatoa, ni nani aliwaletea? Ni Mungu aliyowatoa kule au ni nani? Eh?
Hapana.
Sisemeni mawazo kwambia baba yetu tumnyweshe pombe, tumfanye kama desturi ya dunia yo, tupate watoto.
Yo.
Ile wazo wale watoto wa kike, ni Mungu ndio aliwaambia?
Hapana.
Ni nani?
Shetani.
Si walizaa watoto?
Amina.
Kile kizazi kiliitwaje? Wana wa haramu.
Amina.
Katika Israeli Mungu aliwaambia Wamoabu na wana wa Amoni wasiingie kwenye mkutano wa Bwana.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo Lutu na kizazi chake wakabaguliwa.
Amen.
Wa Lutu kizazi chake wakawa hawana ibada ya Mungu tena. Ndio maana Mungu alikimbiza uso wake kwao, alijiondoa. Sasa wakatafuta Mungu wa kuabudu, wakatengeneza Mungu wao anaitwa Milko, sanamu. Wakatengeneza Mungu mwingine wale wa Moabu wakamwita Kemosh, sanamu. Kwa hiyo Waisraeli hawaabudu sanamu, Waisraeli wanamwabudu Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, lakini Waamoni wanaabudu sanamu, Wamiliki wa Moabu wanaabudu sanamu.
Amen. Amina.
Ndivyo leo watu wengi, ukiona watu wanajipodoa katika hayo, hawana Mungu wa kweli.
Amina. Amina.
Mungu wao ni sanamu, sababu sanamu likikaa linapambwa. Amen, linapambwa, linapakwa rangi.
Amina. Amen.
Ni sanamu lina macho.
Amina.
Sasa ili aonekane ni macho, wanapaka rangi. Waonekane kwamba ana nyuso, wanapaka rangi.
Amina.
Waonekane ana kope, wanapaka rangi.
Amina.
Haleluya. Waonekane ana kucha, wanapaka rangi.
Amina.
Waonekane ana mdomo, wanapaka rangi. Sasa na waabuduo sanamu na wenyewe wakachukua mapambo ya miungu yao wakayaleta kwenye miili yao.
Amina. Amina.
Na Biblia inasema kwamba wachongao sanamu watafanana nazo, si ndio?
Amina. Amen.
Si ndio?
Amina.
Haleluya. Sasa kanisa tunaambiwa tufanane na nani?
Amen. Yesu.
Kanisa tufanane na nani?
Na Kristo.
Kanisa tufanane na nani wapendwa?
Na Yesu.
Yesu alifuga mandevu eh?
Hapana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Alifuga mandevu eh? Hapana. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Waliondoa. Kwa nini waliondoa pete za masikio? Kwa nini waliziondoa? Ni hivi, sheria ya Mungu ni mwiko. Aliamuru watu wake hamna kutoboa masikio, wala kuchanja miili yao, wala kuchora, wala kupaka kuchora alama yote katika mwili.
Tatu.
Mwili wa Yesu utauchoraje rangi? Utauchoraje? Utapakaje rangi mwili wa Yesu? Nilifundisha mwanamke, kanisa ni bibi harusi wa nani?
Na Kristo.
Swali linakuja, mwanamke bibi harusi wa Kristo. Kwa hiyo bibi harusi wa Kristo anajipamba kama wanawake wa kidunia?
Hapana.
Mapambo ya Kristo ni yapi?
Amina.
Mapambo ya Kristo ni yapi? Ni mafundisho yake.
Matendo yake. Amina.
Amen.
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 Amina.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah. Tito sura ya pili inasema mstari wa 10. Tito sura ya pili mstari wa 10. Tito sura ya pili mstari wa 10. Tito sura ya pili mstari wa 10 unasema, tuanzie 9.
Amina.
Watumwa na wawatii bwana zao wakiwapendeza katika mambo yote, wasiwe wenye kujibu. Hawa ni wale jamii ya walioamini. 10 inasema wasiwe waimbaji. Yaani hata kama wewe unafanya kazi kwa mtu mwingine, kama mnavyofanya, mnafanya kazi maofisini huko, mmeajiriwa kwenye viwanda, kwenye makampuni na watu wengine mnafanya kazi kwenye mabosi, siku hizo wanaita dada wa nyumbani, lakini kwa Biblia inaitwa yaya. Amen. Kwa wengi wenu ni mayaya. Haleluya. Wengi wenu ni mayaya, wengi wenu ni vijana wanaitwaje? Mouse boy, mouse boy, mouse girl. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa pamoja na hayo, lakini Biblia inasema uwatii hao watu. Unaona? Pia anasema msio waimbaji, wasio waimbaji bali wauonyeshe uaminifu mwema wote, ili, sikiliza, ili wayapambe mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu katika mambo yote. Kwa hiyo ni kwamba yako mapambo ya Mwokozi, wayapambe mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu. Sasa ndio yale Yakobo akagundua hawa walioyavaa sio mapambo ya Mungu, ondoeni hizo nguo, hapana, badilisheni.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wewe umeokoka miaka pengine 5, 6, 10, lakini yani huna ufahamu wa kubadilika katika namna ya kuvaa, Kwamba ni mavazi gani yananipasa yanampendeza Mungu katika mwili wangu mimi, ambaye sasa mimi ni mtu wa ibada ya kumtolea Mungu nini? Dhabihu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza, kweli unakuja kanisani ndio. Mungu kabla hujatoa chochote hapo, anakuangalia toka nyumbani unavyojiandaa. Amen. Unavyojiandaa, unavaaje, unakwendaje nyumbani kwa Mungu?
Amina.
Na Biblia inasema heshimuni patakatifu pa. Ndio maana Yakobo alipaheshimu. Walitoa, mwambie jirani yako, walifua, waliondoa miungu, walitoa pete za masikio.
Walivua, waliondoa miungu, walitoa pete za masikio.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Na huku anasema wayapambe mafundisho ya Mwokozi. Sasa tuulizane hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuvaa wigi kichwani ni mafundisho ya Mwokozi? Kuna fundisho la Mwokozi limekwambia vaa wigi?
Hapana.
Haleluya.
Amina.
Kuna fundisho la Mwokozi Yesu Kristo linakwambia bandika kucha za bandia kwenye mkono?
Hapana.
Kuna fundisho la Mwokozi Yesu Kristo linasema mwanamke vae suruali?
Hapana.
Lipo.
Hapana.
Kuna fundisho la Mwokozi wetu Mungu linasema upake wanja?
Hapana.
Lipo. Wanja ni mapambo ya kina nani?
Ya shetani.
Kwa hiyo wewe unavaa Mkristo unayeweka. Kama mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu Yesu Kristo yanatuambia tufanye hivi, tufanye.
Amina.
Lakini kama hayapo, tuachane nayo.
Tuache. Amina.
Tusichague mambo yanayotufurahisha sisi, ambapo kwa Mungu yanafanyaje?
Amina. Kinachukiza.
Sasa nasema kama wewe umechagua mambo yanayokufurahisha, na yeye atakuchagulia nini?
Adhabu.
Mapigo yake.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wewe hivi kati ya Mungu na mwanadamu unataka nani akupige?
Mwanadamu.
Si kuna watu wamefungwa hapo Segerea?
Amina.
Hapo Segerea magerezani. Wamefungwa pale, si ndio? Wale wamefungwa na nani?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kifungo kile ukifungwa, Mungu anaweza kukuondoa.
Amina.
Amen.
Amina.
Lakini Bwana akikufunga, hakuna atakayeweza.
Kukuondoa.
Kile pale pana mateso.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wanawatesa watu katika nini? Katika mwili. Lakini Bwana anawatesa watu katika kwa hiyo kwamba ni Bwana unaweza ukateseka kwenye mateso yale, lakini Bwana anaweza akakutoa kwenye yale mateso.
Roho. Amina.
Lakini yeye akikupeleka kwenye mateso, hakuna atakayekusaidia.
Amina.
Amen.
Amen.
Amen. Kwa lazima tuogope.
Amen.
Kipi cha kukiogopa? Kipi cha kukihofu? Mungu.
Amina.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mimi nilikuwa nanyoa denge.
Amina.
Nilikuwa nanyoa mapanki mimi. Nilikuwa nanyoa kiduku.
Amina.
Haya mnayo minyoo yote tunaiona wanayofanya leo. Mimi nilikuwa nanyoa vile. Lakini nilipookoka. Haleluya.
Amina.
Hakuna mtu aliyenihubiria kanisani. Lakini nilipoingia kanisani, sikiliza, wakati mwingine hata kama kusoma hujui, hata picha tu.
Uone.
Jamani uone. Si lazima kufundishe, si lazima kuambie, lakini hata picha hapa mahali, hili kundi, hapa nyumba hii, watu hawa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya wile. Haleluya, niangalie mimi. Ndio nakufundisha. Wewe unaangalia.
Amina.
Unachota kijiko na mchotea mwingine. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Si ndio? Hasa wanawake mnasumbua kanisani. Lakini wanawake ndio jeshi kuu. Ni kweli.
Kubwa.
Makanisa yote hata kwa Yesu, katika wanafunzi 120 wanawake walikuwa wengi. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Nendeni makanisa yote, wanawake wanaongoza. Shuleni wanawake, si ndio?
Wanaongoza. Amina.
Si ndio?
Amen.
Shuleni wanawake, chuoni wanawake wanaongoza.
Wengi
Kwenye starehe, kwenye anasa wanawake wanaongoza.
wanaongoza. Amina.
Siku hizi wakasema na sisi wanaume msitupite, na sisi tunajua kucheza football, na wenyewe wanafanya, na wenyewe wanachanganya, na wenyewe wanaweza.
Amina.
Wapo kwenye boxing na wenyewe wapo.
Wapo.
Haleluya. Kwenye mieleka na wenyewe wapo, lakini ukiwatazama wamebaki nguo kimeishia huko.
Amina. Wapo. Amina.
Alafu wanaume wanaangalia, wanaangalia uchi.
Amina.
Na wakati ni aibu mapaja ya mwanamke kuonekana hadharani, lakini dunia inaonyesha hadharani, na watu kwenye mpira na wenyewe na watu waliokoka wako pale.
Amina. Amina.
Hakuna mtu anaangalia miguu, anaangalia tu huku. Anafuata hivi. Bwana pia anaangalia mpira wake. Maana maumbo ya mwanamke yakiwa wazi, haleluya, maumbo ya mwanamke yakiwa wazi ni fahari ya mwanaume.
Amina. Amen.
Kwa wanaume akisikia leo wanawake wanacheza mpira, wanajazana kibao. Hakuna cha kiangalia pale. Nini nani miguu kusaidia kikomeshia huku? Tumbo lote linafanyaje? Huku mgongoni kote ameziba kasilia tu hapo.
Inaonekana
Lakini mwili wake wote ni kama upo, kama yuko bafuni.
uchi. Amina.
Eti na wewe Mkristo umeokoka unafuatilia macho. Ukiona huku kuna kupendeza, unageuza macho, unafuatilia huko.
Sema tupone.
Alafu kanisa unaenda kusimama uwanjani. Amen. Unashirikiana na shetani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ile ni roho ya dunia. Ile ni roho ya uasi.
Amen.
Ile ni roho chafu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Unaweza usiende kule, lakini kwenye simu zako mna mapicha za ngono. Unaweza ukaenda kwenye ukatazama kule kwenye mapicha za ngono ukaziangalia.
Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hapana. Hapana. Jiponye wapi?
Mlimani.
Jiponye wapi?
Mlimani.
Jiponye wapi?
Mlimani.
Jiponye wapi?
Mlimani.
Usiende kwenye mji, usiende kwenye bonde huko.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza watakatifu. Kanisa sababu yake hapa, Mungu anataka watakatifu. Anataka kwa nini Mungu alimwokoa Nuhu?
Watakatifu.
Alikuwa mwenye dhambi?
Hapana.
Biblia inasema hivi, Nuhu alikwenda pamoja na Mungu.
Na Mungu.
Ndio maana Mungu alimwokoa. Akamwambia Mwanzo sura ya 7, nimekuona wewe katika kizazi hiki ni mtu mwenye haki.
Amina.
Si watu wote wamewaona? Si ndio?
Amina.
Lakini hakumwona mwenye wewe ndio nimekuona Nuhu katika kizazi hiki ni mtu mwenye haki, ili nisikuangamize.
Amen. Haki. Haki.
Sasa nitamwokoaje mtu huyu? Mungu ana maarifa mengi.
Mengi.
Kitu gani kinachoelea kwenye maji? Ndio akamletea ramani ya safina, tengeneza ili amhifadhi kama mbegu.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo mtakatifu hapa duniani ni kama mbegu ya Mungu, ili mzalie Bwana matunda ya haki, ili watu wanapoenda, wanapokuona, mbona hufai kama sisi, mbona hutendi kama sisi, mbona hufanyi kama sisi, mbona wewe, kwa hiyo washangae, wastaajabu kwamba wewe ni unamwabudu Bwana.
Amen. Amina.
Haleluya. Usiwe unafanana na wao, lazima uwe tofauti.
Amen.
Ndio maana Shekemu walipoona wale watu kwamba hawana mahereni, hawana mashedu, hawana lipstiki, hawana wanja, hawana vimini, hawana nguo za kike, nguo za kubana, hawana, hawa watu aina gani? Wakatambua hawa ni watu wacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Angalia ulikotoka, umekuja hapo, umetoka wapi? Sio umetoka mbali.
Amina.
Kwa nini umetoka mbali? Kwa nini umekuja hapo? Haya unayofundishwa ndio uyaishi. Bila wewe kubadilika huwezi kugeuza ulimwengu. Amen.
Amina.
Sikilizeni, makanisani sasa hivi watu hawatafuti wokovu. Makanisani mengi yaliyopo watu wanatafuta kutimiziwa mambo yao.
Amina.
Wengi wanatafuta kwenda kuombewa, lakini anaenda kuombewa huko, lakini ndani anagusi.
Amina.
Anakwenda kuombewa huko, ana mahawala.
Amina.
Anakwenda kuombewa huko ni changudoa mtaani. Lakini wale watu hawaoni huyo roho kama huyu ana changu ni changu.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yakobo alimtii Mungu.
Musa alimtii.
Mungu.
Haya, tuambie, Musa alipotoka mlimani akakuta Waisraeli wanafanya nini? Tuambie, alikuta Waisraeli wanafanya nini?
Mwanzani.
Wamesha kengeuka, wameenda kusimamisha ibada ya ndama.
Amina. Amina. Amina.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Musa aliporudi na mbao alifanyaje?
Amina.
Alikuja na zile mbao akapiga kwenye lile sanamu, zile mbao zikavunjika.
Amina.
Akawakasirikia watu, akawapiga wale watu wale wote. Haruni, umefanya nini? Nimezidiwa, hawa watu walinishawishi. Sikiliza, hautaki ushawishwe na watu, shawishwa na neno, shawishwa na maandiko, shawishwa na maandiko, shawishwa na maandiko.
Amina. Amen. Amina.
Kaa chini ya mchungaji ambaye anasimamia maandiko, anasimamia neno, sio falsafa tu.
Yes. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hatuji kanisani, shetani kazi yake ni kushawishi umkosee Mungu, lakini Mungu akushawishi na kufundisha.
Amina. Amina.
Musa alikifanya, akamunguza yule ndama waliomtengeneza wao. Haleluya!
Amen.
Majivu yake akayazoa, akawapeleka wale watu wote waliofanya ile ndama kwenye mto Kidron. Kila mmoja akawa anajaza maji kwenye chombo ambacho kina majivu ya ile ndama, anajaza maji, kila mtu aliyesujudia ile ndama kunywa. Yaani hiyo ndio hukumu yako. Kwa hiyo walikunywa majivu ya miungu walioiabudu kama hukumu yao. Haleluya, haleluya. Sisi hakimu wetu ni Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu alikuwa anakaa Mzeituni kule mlimani. Kwa hiyo mpango wa injili duniani ulikuwa unatengenezwa pale Mizeituni. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pia hata Yesu, tunaposoma maandiko, Yesu alipaa mbinguni, alipalia mlima wa Mizeituni ulioko pembezoni kidogo mwa mji wa Yerusalemu.
Amina.
Hakupandia bondeni, alipandia mlimani, alitwaliwa mlimani, na hata katika kuja atakuja kwenye mlima huo, atashukia mlima ule ule Mizeituni.
Amina. Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Na Waisraeli hawa waliomkataa Yesu wataenda kwenye ule mlima siku hiyo kumlilia Bwana, tulifanya makosa.
Amen.
Someni Zekaria kuanzia sura ya 14 na kwende, mtaona siku Yesu atakaporudi anashuka kwenye mlima wa Mizeituni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo wokovu wetu sisi pia, ndio maana Yesu alisema wokovu umetoka kwa Wayahudi ni mlima Mzeituni. Amen.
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 Amina.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kanisa leo pia liko mlimani. Kwa nini? Biblia inasema alitufufua Wakolosai, Efeso